Naam, mtazamaji wa Trend Sport TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kutokana na performance ya Yanga kutokuwa nzuri, hususan kufungwa katika mechi mbili mfululizo baada ya kufungwa goli moja dhidi ya Azam na pia vilevile kuja kufungwa tena goli tatu dhidi ya timu ya Tabora, ambapo ni kwamba hii bwana imeleta bad test kwa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga sasa hivi wanalaumu kila mtu, walianza kulaumu kocha, lakini this time around ni kwamba mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba bwana, Yanga sasa hivi kwanza kabisa imekuwa na mastaa wengi, lakini pia vilevile mabeki hakuna, wamesajiliwa maforward, na pia vilevile kitu kingine ambacho kimeshangaza watu wengi zaidi ni kwamba issue ya AZIZI Ki kuwa katika mahusiano na HAMISA Mobetto. Kwa mujibu wa jinsi ambavyo rumors zilivyo, inasemekana kwamba AZIZI yuko katika relationship na HAMISA. Hivyo basi mashabiki wa Yanga sasa hivi wanasema kwamba bwana, inawezekana kwamba hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea performance ya wachezaji hao kutokuwa nzuri, kwa sababu huku wanasema kwamba AZIZI yuko na HAMISA, upande wa pili huku unaambiwa kwamba Pacome yupo na Karin Simba. Umeona bwana eh? So hiyo pia wadau wanakuambia kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinachochea kupungua kwa performance nzuri kwa timu yao ya Yanga. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba ni kweli au la? Lakini pia kuna watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna wadau hapa wamekuja wamesema kwamba bwana huyu, kuna mtu hapa amekuja amecomment kuhusiana na hiyo situation, wanadai kwamba huyo HAMISA bwana huwa ana gundu, yani kila anapogusa ni gundu tu, na ndio maana ameishia kutegesha mimba na kuachwa. Kwa sababu kwamba kwani wachezaji hawana wanawake au mademu? Acheni bwana hayo mambo ya lawama zisizokuwa na msingi. Kwa kila mtu ni kwa kifupi ni kwamba amekuja kuweka maoni yake. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba kweli issue ya relationship, mahusiano ya hawa wachezaji wa klabu ya Yanga imepelekea performance zao kushuka mpaka kupelekea kufungwa katika mechi mbili mfululizo, hususan mechi ya juzi hii ya kufungwa goli 3-1 dhidi ya Tabora. Weka maoni yako katika comment hapo na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.